Namu mtazamaji wa Richmedia, karibu sana tuzungumze michezo, na tumekuwa tukizungumza ukweli na hakika takriban 1% kila siku. Na by the way, leo tumepata taarifa kutoka bodi ya ligi na mengi yamezungumziwa kuhusu swala zima la mechi iliyopita ya Ihefu na Dar es Salaam Young Africans ilifanyika pale Mbeya, na taarifa ambayo imezuka ni swala zima la maafisa kupewa faini ya shilingi milioni 1. Sasa nimemtafuta mchambuzi azungumze masuala haya. Bwana kwenye line, hello.
Hello?
Nadhani uko poa ndugu yangu.
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Bana, mimi niko fresh kabisa na ni kitambo kweli kweli ndugu yangu tujaongea bwana.
Yaani muda mrefu kidogo hatujazungumza kuhusiana na mpira wa miguu.
Ya ni kweli, na kesho kumbuka ndugu yangu tunaelekea katika swala zima la Super League.
Yeah. Ya kesho ni na mechi ya Super League, Simba dhidi ya Ahly.
Umeonaje ndugu yangu hapo?
Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu quality ya timu zote mbili, Simba na Ahly, mara zote ambazo zimekutana zimekuwa hakuna mechi rahisi. Simba pia amekuwa akiendeleza matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Ukitazama michezo ambayo amecheza na Ahly kwa siku za hivi karibuni kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba amekuwa akifanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mchezo mzuri kwa ushindani batu yenyewe, lakini pia kila mmoja akitaka kuweka rekodi, kwa sababu tunafahamu African Football League ni mashindano mapya. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuonyesha kiwango chake kwenye michuano hii mipya na kuandika historia mpya kabisa.
Ni kweli by the way, na imekuwa ni full update nzuri kweli kweli kwa siku ya kesho. Sasa bila kupoteza wakati ndugu yangu bwana, barua ya bodi ya ligi wametuma swala zima la kupewa fine kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans au mabingwa watetezi katika swala zima la NBC Premier League. Tumeshuhudia hatua ya kwanza kupewa faini yao ni kosa la mashabiki kurusha chupa. Pengine tuanze kwa swala hili kabla tuendelee swala la mwisho kabisa. Tuanze na hili swala. Je, umeonaje swala hili?
Ni kosa kwa sababu ukiangalia kanuni ya 47(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu, klabu inatakiwa kudhibiti wachezaji wake, mashabiki wake wasifanye makosa. Kwa hiyo ina mujibu wa kuambia mashabiki fanyeni hivi ili msifanye. Kwa hiyo kwa kitendo ambacho alikifanya mashabiki wa Yanga kwenye mchezo namba 32 ambao uliokutanisha Ihefu na Yanga, ambapo Ihefu alishinda goli 2-1 kwenye uwanja wa Highland Estate kule Mbeya Mbarali, ilikuwa ni wazi kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa wanastahili hii adhabu ambayo wamepewa, na imeenda moja kwa moja kwa klabu yao, kwa sababu yenyewe ndio ina uwezo wa kuwadhibiti mashabiki wake. Na kwa kanuni ya 47(1) iko wazi, inaeleza kwa namna gani ambavyo mashabiki wakikiuka, basi adhabu hiyo moja kwa moja inakwenda kwa klabu. Kwa hiyo ni kama mashabiki hawataki kuona hizi adhabu zikienda kwa klabu yao, basi ni dhahiri shahiri inatakiwa kutafuta namna sahihi ya kufikisha ujumbe kwa watu husika kuliko kurusha machupa uwanjani. Na kwa kitendo ambacho amekifanya mashabiki wa Yanga, wanaweza kusema ni kitendo cha kitoto na kinaonyesha taswira mbaya kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Sawa, imekuwa ni story kubwa sana na by the way imekuwa ikizungumzwa kwa urefu na kwa upana. Na hapo tulishuhudia kocha mkuu wa AF Zuberi akiwa na swala zima la mpurukushenza hapa na pale, lakini pia ameonekana kuwashawishi maafisa wale wa masuala mazima ya pale uwanjani, ikawa ni swala kubwa. Nadhani umefuatilia hili swala.
Kwenye hii adhabu ambayo imetolewa kwa aliyekuwa kocha wa Ihefu, kwa sababu kwa sasa amefungiwa vilago, Zuberi Katwila, ambaye ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuonekana akiwashawishi maafisa wa huduma ya kwanza kuchelewa kwa makusudi kuingia kiwanjani kwa ajili ya kutoa huduma, kitendo ambacho kimetafsiriwa ni kama hila za kupoteza muda. Ni dhahiri shahiri mchezo ulikuwa unaendelea, mchezaji wa Ihefu alidondoka, wakati huo Yanga ipo kwenye presha ya kutafuta goli la kusawazisha. Kocha wa Ihefu alionekana akiwa anamzuia yule daktari kwenda uwanjani, lakini ukitazama kama kanuni ya ligi kuu, kanuni ya namba 45(2) 2.5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha, kwa kile kitendo ambacho alikuwa anakifanya Zuberi Katwila alikuwa yuko kinyume na sheria, na ndio maana sheria imechukua mkondo wake. Ni dhahiri shahiri kwamba ilikuwa ni kitendo cha kupoteza muda, kwa sababu alikuwa anadhani pengine wangeenda kumtibu haraka mchezaji wake na wangeendelea na ile mechi, labda Yanga wangeweza kupata goli la kusawazisha. So kwa kitendo ambacho alikifanya hicho, ni dhahiri shahiri alikuwa anavunja kanuni ya 45.2 2.5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri faini ya shilingi milioni 1 kwa Zuberi Katwila iko sahihi kabisa.
Sasa taarifa ambayo kubwa nimekupigia simu hapa, tukiachana mbali stori hizo zote, lakini pia kabla sikupa taarifa kubwa, of course nilishuhudia ugomvi kati ya kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina na Zuberi Katwila. Je, unalionaje swala hili?
Wote walikuwa kwenye makosa na ndio maana pengine tunaona kwa upande wa Zuberi Katwila tayari kashatozwa faini ya shilingi milioni 1, lakini pia kwa upande wa Miguel Gamondi yeye na benchi lake la ufundi wametoza faini ya shilingi milioni 1 kwa sababu wao walikuwa wakienda kumsumbua mwamuzi, na wakati huo Zuberi Katwila pia alikuwa anakuja pale kwa mwamuzi, kwa hiyo kukawa kama vile kuna sintofahamu. Kwa hiyo kwa alichokifanya Miguel Gamondi ametozwa na benchi lake la ufundi lote pamoja na makocha wake wasaidizi na makocha wa viungo wametozwa faini ya shilingi milioni 1 wenyewe kwa kosa la maafisa wake kwenda kumgasigasi mwamuzi wa mchezo huu ambaye alikuwa ni mwamuzi msaidizi. Na ukiangalia hicho ni kinyume au wamevunja kanuni ya 47.1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu, yani klabu na benchi lake la ufundi mchezo unapokuwa unaendelea basi ni dhahiri shahiri wale viongozi wanatakiwa wawe kwenye sehemu zao ambazo wameelekezwa kukaa, lakini kile kitendo ambacho walikuwa wakifanya Miguel Gamondi pamoja na wenzake, ni dhahiri shahiri adhabu hii ambayo wamepewa kwao ni kosa, na pengine inaweza ikawa fundisho kwa watu wengine kuwa mpira wa miguu si lazima uwe na vurugu, kwa sababu vitendo ambavyo walikifanya kwenye mchezo huo Yanga walichokuwa wanakifanya, lakini pia benchi la ufundi la Ihefu inaonyesha dhahiri shahiri kama vile bado ligi yetu haijakomaa. Tunajinadi kwamba ni ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika, lakini kwa hivi vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea kila siku, kuchelewesha muda, viongozi kufanya vurugu, kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri bado kuna uchanga wa ligi yetu, viongozi hawajaelewa nini maana ya ligi, lakini pia hata makocha ambao wanakuja pia pengine bado wanaendelea kuichukulia poa ligi yetu.
Pengine kwa kumalizia, na tamani ungewaambia mashabiki kwamba ufafanulie swala zima la kuandika kwa maafisa. Je, unaweza kuona ni maafisa wote wa Yanga au la?
Ni maafisa wote, yani hiyo shilingi milioni 1 sio kwamba kila mmoja atalipa milioni 1 moja, hapana. Ni benchi zima la ufundi linatakiwa lilipe milioni 1 kwa kosa la kufanya vurugu.
Kosa la kufanya vurugu. Pengine unawaasa nini mashabiki wa Yanga kuhusu adhabu ambao waliopata uongozi wao?
Kwa hichi kitendo ambacho wamefanya adhabu bwana ni mashabiki wa Yanga wanatakiwa pia wajifunze, kwa sababu hizi ni gharama nyingine ambazo wanaziingiza timu yao, lakini pia ni muda sahihi pia viongozi na makocha kujifunza kuwa kuna baadhi ya mambo si muhimu kuyafanya. Lakini jambo la mwisho ambalo ningetamani kulizungumzia ni adhabu ambayo amepewa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumdhihaki au kumkejeli aliyekuwa mwamuzi wa mchezo kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba Sports Club, namzungumzia Tatu Malogo. Ali Kamwe ametozwa faini kutokana na kile kitendo ambacho amekifanya, ambapo baada ya mchezo kati ya Singida Big Stars na Simba Sports Club kukamilika, Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye aliposti chapisho au picha ambayo inamuonyesha mwamuzi wa mchezo ule Tatu Malogo akiwa amesindikiza na wimbo wa Billnass Maokoto, ambapo bodi ya ligi na kamati yake ambayo ilikaa tarehe 18 mwezi wa 10 2023 walitafsiri posti ile kwamba ule wimbo ule ambao umetumika pale kama vile ni kumhusisha mwamuzi huyo na masuala ya fedha ama rushwa, kwa sababu tunafahamu maokoto kwa neno ambalo si rasmi inamaanisha fedha. Kwa hiyo kwa ile kitendo ambacho alikifanya Ali Kamwe kuweka ile posti ya Tatu Malogo na kusindikiza wimbo wa Billnass Maokoto ya bodi ya ligi, baada ya kukaa wakaona ni kama vile Ali Kamwe amemshutumu na mwamuzi huyo kama amechukua fedha, kwa hiyo ikawa ni kama vile amemdhalilisha au amempa tuhuma ambazo zilizo sahihi na ametozwa faini ya shilingi milioni 1. Na hiyo ukiangalia Ali Kamwe amevunja kanuni ya 46(10) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa viongozi. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri pia iwe fundisho kwake kwamba si kila kitu unachokiona lazima kwenda kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii, vingine unafumbia macho, lakini kama ukiona umekereka, utaratibu hupo, unatakiwa kuandika barua inawafikia viongozi husika, then mambo mwisho wa siku yanaenda vizuri.
Basi nikushukuru na nikutakia usiku mwema.
Shukran sana.